Naam, maulidi ni jambo la sheria na kila mtu amefanyiwa maulidi, maana yake amezaliwa kwa lugha ya Kiarabu. Lakini linapotumika neno hili linakusudika kufanya sherehe za mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema Umu Hafsa, tunapoambia kwamba maulidi haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba wala kwa matabi wala kwa maimamu zetu wakubwa Maliki, Shafi, Hanbali, ukiangalia katika vitabu vyao hakuna mlango unaozungumzia ihtifalu bi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba sherehe za kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukasema kabisa kwamba haya mambo yameanzishwa na Mashia, yani watu ambao wametoka katika manhaji ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na ya Mtume Muhammad, walikuwa na ya Hassan, ya Hussein, ya Fatma na wengineo. Kwa hiyo yamekufa kufa kwa sababu yamekosa mashiko, hayana dalili yoyote, sababu hakuna Abubakar Siddiq kwamba alifanya maulidi yake ya siku yake ya kuzaliwa, wala Abubakar wala Umar wala Uthman. Angalieni hivi vitu havipo, wala khitma hazipo, maana wala ile inaitwa haul, hakuna hauli ya Mtume Muhammad wala ya Abubakar wala ya Umar. Haya mambo ni bid'at wal khurafat ambazo zimeanzishwa na watu ambao hawafuati manhaj, hawafuati mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, anacholalamika Ummu Hafsa na kukielezea ni sahihi kabisa kwamba watu wanasema tukiwaambia kwamba maulidi haifai, wanasema nyinyi hamumpendi Mtume, nyinyi hamtaki kumswalia Mtume. La,